Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla tu nikikombo, subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Ehe, I say, video hii hapa ikimuonesha Biaxido Boy pamoja na Rebo number 1 wakiwa hapo studio wanarekodi ngoma yao ambayo inakuja siku za hivi karibuni. Kama mnavyojua walio wengi sana walikuwa wametabiri kwamba Rebo pamoja na Biaxido na Emoda na Fighter waliokuja Marekani watakuja kupotea kimziki. Je, wewe unakubaliana nao kwa asilimia ngapi? Kama mnavyoona hapo, wameamua kuwajibu watu kisomi baada ya watu kuwatangazia kwamba wanakuja kupotea na watu kuongeongea maneno mengi sana. Kama unavyojua, mashabiki ni watu ambao wanaongea sana kuhusiana na kupotea kwa Rebo pamoja na Biaxido, akiwemo Fighter Emoda, lakini wameamua kujibu mashambulizi baada ya kuwaonesha video clip wakiwa hapo studio, na hii hapa wakiwa wanafanya fanya vi challenge fulani vya nyimbo yao ambayo inaokuja. Kama unavyoona hapo Rebo pamoja na Biaxido wakiwa kama kimaba maba fulani hivi, alafu wanasikiliza nyimbo yao kama wanaimba imba hivi nyimbo yao ambayo inaokuja siku za hivi karibuni. Kama unavyoona hapo ni video moja kali sana, nimependa sana hii challenge ambacho kinachoonesha wakiwa hapo studio. Kuna hii hapa Biaxido akiwa amekaa chini na hii nyingine ya mwisho ikimuonesha Biaxido pamoja na Rebo wakiwa kama kimaba maba fulani hivi wakiwa kama kimaba maba fulani, afu wanaimba nyimbo yao ambayo inaokuja. Yawezekana nyimbo hii hapa tayari ishafanyiwa mixing, inasubiriwa kutolewa tu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala? Na nitakwenda kuplayia nyimbo hii hapa ambayo Rebo pamoja na Biaxido wakiwa wapo studio, na hii hapa wanaofanya challenge, zote zipo sehemu moja, wamezikatakata tu, wameziedit. Lakini mimi nimependa sana hii kitu, nimependa sana watu wanavyosema sema kwamba wanapotea, lakini wao wameamua kuja na wameamua kuja kitofauti zaidi, na wameamua kuja na hichi challenge kuonesha watu kwamba hawawezi kupotea. Kama mnavyojua Emoda vile vile baada ya kufika Marekani ameachia ngoma zake mbili, ambayo ni Isolele na ingine inaitwa Loketo, na zinazidi kufanya vizuri sana. So wamekuja wa moto kweli kweli, wamekuja kupindua wanatabiri kwamba wanakuja kupindua industry ya hapa USA Afro East Flavor. So tunasubiri na Fighter naye aliyekuja Marekani vile vile, je, atakwenda kufanya maajabu yake au vipi? Tunasubiri, lakini kuna hii hapa ambayo inaonyesha Rebo pamoja na Biaxido wakiwa hapo studio. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala la wasanii kutokea camp kuja kupotea Marekani? Je, ni ukweli au vipi? Maana Rebo huyo hapa na Biaxido wapo studio. Vile vile Emoda ameshachia ngoma zake mbili ambazo zinazidi kufanya vizuri sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala? Mimi ni The Golden Voice.
Ulivyokuja mtoto umeumbika, aise kweli umeniweza, umejazia kifuani ni saa 6.
Yani baby umeniweza, macho sipepesi kwa mwingine.